Watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya, akiwemo askari John Kaijage kwa tuhuma za mauaji ya dereva wa bodaboda Erasto Yotam mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Iwambi jijini Mbeya. Kutokana na utata wa kifo hicho, jeshi la polisi na wanafamilia wamelazimika kuufanyia uchunguzi mwili wa marehemu kama anavyobainisha baba mdogo wa marehemu.
Jina naitwa Aaron Mwarwega, ndiye baba mdogo wa marehemu. Kweli nisingependa kuzungumza zaidi ya yale ambayo nimeyaona kule mochware. Mimi nimekwenda mochware kwa nia ya kuthibitisha kwamba kweli mtoto wangu amepigwa au amekufa kwa njia gani. Bahati nzuri nimeingia mochware, nimemkuta kijana wangu amepigwa damu kama nilivyoongea mara ya kwanza, iko aina mbili. Pande wa mgongo wote huu ni mwekundu, upande huku ni mweupe kama alivyo mwili wake, kuashiria kwamba sehemu ambazo nazitaja ndizo alizopigwa, ndiko kuna kuonyesha hali ya kupigwa sana. Na nimeongea kwamba katika mwili wake, katika mikono yake yote miwili kuna vitobo viwili viwili ambavyo vinaashiria kwamba amechomwa na misumari au na kitu ambacho ni cha ncha kali. Hata kwenye miguu ya paja nako amechomwa vitobo viwili hivyo hivyo. Zaidi ya hapo, nimekuta kuna kichwani kuna majeraha mawili kwenye ngozi ya kichwa, lakini baada ya kufanya operation nikakuta kwenye sikio la mkono wa kulia kuna damu zinazoashiria kwamba amepigika mpaka damu ikabakia ndani bila kuondoka. Hicho ndicho nilichokiona nje ya mwili wa marehemu. Lakini vile vile bado wakafanya operation nikiwepo. Wamempasua, wametangulia kifua, wamempasua vizuri, wamekata mbavu zake na kugeuza hiki kibaki huku nyuma. Nyama ya hapa ipasuliwe hivi. Sikuona jeraha, sikuona uchafu wa aina yoyote wakati wameinua, ila wametoa moyo, wamekata, nikaona damu inatiririka. Na wamechukua kipande cha nyama wa moyo wamekiweka kwenye kichupa, wamechukua kipande kimoja cha ini wameweka kwenye kichupa, na cha bandama na figo wakaviweka kwenye kichupa, kuashiria kwamba wanakwenda kumfanyia uchunguzi. Ndipo sasa wakapasua ubongo ambao ulionekana una mgandamano wa damu, na aliweza kuusafisha, lakini ile damu iliyo kwenye mgandamano huo haikutoka. Baadaye wakarudisha, wakashona mwili wa marehemu. Asante kwa maelezo haya.
Jina naitwa Venance Roland Shitindi, ni katibu wa kituo cha bodaboda Iwambi. Leo tulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo tulikuwa nayo baada ya kifo cha mwenzetu. Ya kwanza ni kujua ni nani alihusika na kifo chake, na la pili ni kuhakikishiwa, yani kwa maana kwamba tupate ripoti ya daktari inayohakikisha kwamba ni kweli mwenzetu alikuwa ameuawa. Kwa hiyo haya mawili, la kwanza tulikwenda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya asubuhi, nadhani tulitoa taarifa hiyo. Tumekwenda na tumepata mawasiliano pale. Mkuu wa wilaya hakuwepo, lakini tulikutana na afisa utawala ambaye alitusaidia kwenye swala la kuwasiliana na mkuu wa wilaya kumfikishia hilo ili liweze kupush kupata majibu ya nani amesababisha kifo cha mwenzetu. La baada ya hapo tumeenda ofisi ya OCD na naye pia tuliweza kupata maelezo mazuri sana juu ya yule aliyesababisha kifo cha mwenzetu kwamba alikuwa amekamatwa, ambayo ni huyu askari unamuita John Kaijage, lakini sio yeye peke yake na wenzake. Na kwa bahati nzuri pia mimi binafsi nikiwa pamoja na mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya tumepata fursa ya kumuona huyo John Kaijage yupo, sio kwamba tunazungumza hewa, ameitwa pale, yupo mle ndani huyo John Kaijage, amevaa koti, amevaa nguo nyeusi, amekuwa mpole sana, mdogo wa sura, unaweza kujua labda ni mtu mstaarabu, lakini ndio huyo aliyesababisha mauti ya mwenzetu. Yupo pamoja na wenzie watatu, kwa wako watu wanne mle ndani wanaohusishwa na hii kesi. Lakini baada ya hapo nadhani turudishe taarifa kwa familia na tumepewa sasa kazi ya pili ya kwenda kufanya postmortem. Katika hii hatua postmortem kuna mambo mawili yanayofanyika. Kwanza ni utambuzi wa mwili wa marehemu, hilo tumelitambua. Pili ni uchunguzi wa majeraha ya marehemu nje ya mwili, Nje ya mwili mwenzetu yule alikuwa ameuawa, ameumizwa. Kwanza kabisa alikuwa hana shati, kitu kinachoonyesha manake alikuwa ni kule purukushani, alikuwa hana suruali, amebaki na bukta tu peke yake ambayo imejaa vumbi, kichwa chake kina vumbi la kutosha, lakini pia ana majeraha makubwa eneo la mgongo, sio jeraha la kusema ni fimbo, jeraha kubwa kwa maana kama ni kitu ambacho kiona kinapigwa kama ni matofali kubwa kabisa, imevia damu eneo, na papi ni mweupe sana, kwa hiyo damu ile inaonekana imevia. Lakini pia maeneo machache ya kifua ameumia sana, maeneo ya miguu hapa, miguu magotini, lakini pia chini ya miguu, mikono yake inaonekana ilifungwa na kitu ambacho kimemuumiza sana mikononi, imeacha alama. Lakini pia mkono huu wa kulia umepigwa sana, umepigwa sana mkono huu, maeneo haya ya bega, maeneo ya mkono pia yamejeruhiwa upande huu, lakini pia kuna vitobo kama vya misumari mikononi na miguuni, maeneo ya nani ya ugoko. Ameumizwa maeneo, lakini pia kichwani, sikio lake la upande huu wa kulia lilikuwa natoka damu, na mpaka tunaikuta mwili wake ulikuwa unatoka damu, na ana majeraha pia kichwani. Maeneo haya kuna majeraha mawili, kwa tumeona na tumeandika na hiyo ripoti pia imeandikwa kule. Hayo ni majeraha nje. Yapo majeraha ambayo yamefika mpaka ndani. Singependa sana kueleza kwa sababu utaratibu wa postmortem nimesema tunafanyika nje na ndani, yani sio kitu cha kubashiri. Na daktari anatueleza kimoja mpaka kingine, hiki kimepeka majeraha hapa, hiki kimepeka majeraha hapa, na tumeyaona majeraha ya kichwa yameingia mpaka ndani kabisa kufika kwenye eneo la nyama ya ndani. Tumeona majeraha ya kwa upande wa tumboni hapajaonekana sana, lakini nyuma huku majeraha yale yameathiri kwa kiasi fulani maini, na hivyo vimechukuliwa sampuli, hivyo vinapimwa kitaalamu kwa ajili ya kutoa majibu. Kwa hiyo daktari alichokuwa anakiandika, bahati nzuri mimi nilikuwa karibu naye. Hichi ambacho nakisema daktari pia amekiandika kwamba alichokiona amekiandika, na daktari ambaye yuko very clear, very straight ameandika kabisa alichokiona na kwamba huyu mtu amepata madhara haya yanaweza akawa amepelekea kifo chake, lakini majibu zaidi tutapata kutoka kwenye vipimo vya ubongo, vipimo vya ini, ini na mapafu na moyo, vyote vimechukuliwa sample. Kwa haya majibu tutapata mengine, lakini kwa haya ndio tumechukua na tumeenda kuyaandikia pia maelezo, na wale ambao maskari wamechukua maelezo yetu wametueleza wazi kwamba huyu bwana Kaijage alichokitafuta amekipata. Haya ndio maelezo ambayo tulipewa kutoka kwa askari. Kwa hiyo katika msingi wa lile ambalo tumelifanya leo tumefikia hapo. Mimi kwa upande wangu kama kiongozi wa bodaboda niseme naiona haki ikitendeka. Naiona haki ikitendeka kwa ajili ya mwanachama wangu, na naiona haki ikitendeka kwa niaba ya bodaboda, kwa sababu mauaji ya mwanachama wangu huyu kama tutasimama katika hivi tulivyosimama kama familia ambavyo imesimama, na naishukuru sana familia, manake itakuwa ni alama, hakuna bodaboda mwingine atauawa. Lakini
Jina naitwa Daudi Dule, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilembo, kata ya Iwambi, sehemu ambayo alikuwa anakaa marehemu. Mimi sitakuwa na maneno mengi, ila mimi naomba, unajua mkuu wa jeshi la polisi huwa anasema kila siku kwamba wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Sasa matokeo yake sasa lile jeshi la polisi ndio linachukua sheria mkononi, kitu ambacho ni tofauti. Huyu kijana mimi nilikuwa namfahamu vizuri, mambo ya wizi alikuwa hana kabisa mambo ya wizi. Wangeniambia kwamba Erasto amepatikana amekunywa pombe amelala kwenye mtaro, ningesema sawa kabisa. Lakini pamoja na hayo, ikiwa walimchukua Erasto wakampeleka kwenye nyumba yake askari na wakamfunga pingu, yuko kwenye usalama, ni kitu gani kilichosababisha mpaka pigwe mpaka kufikia kifo chake? Ili tukio limetuhuzunisha sana wananchi wote, kwa sababu wasije wakadanganya polisi kwamba marehemu aidha amepigwa na wananchi wenye hasira kali. Hapana, kwa sababu alikutwa kwenye nyumba ya askari, defender ya polisi ikaja ikamchukua mpaka asubuhi, ndugu akakuta amekufa Erasto. Sisi tunachoomba kama wananchi pamoja na uongozi, tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Tuwe na uhakika kwamba huyu aliyefanya tukio amechukulia sheria gani, kwa sababu wananchi bado wana ghadhabu. Na jana bahati nzuri wananchi walitaka kwenda kuchoma nyumba ya huyu askari, lakini kwa juhudi nilizozifanya ni watuliza wakatulia.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa wanne, mmojawapo akiwepo ni askari polisi wa jeshi la polisi, na wanatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Ni kwamba tukio lilitokea tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni eneo la linalojulikana kwa jina la Governor City Lodge iliyoko maeneo ya Iwambi jijini Mbeya. Watuhumiwa hao kwa pamoja na kwa makusudi walimshambulia Erasto Malwego mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni dereva wa pikipiki bodaboda na mkazi wa Nzovwe. Katika mashambulizi yale walimshambulia kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia vitu butu, na matokeo yake ikasababisha kifo cha marehemu. Watuhumiwa ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi ni pamoja na askari namba G8695 PC John Kaijage, huyu ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya. Fortunatus Kagande, huyu ana miaka 23, mkazi wa Iwambi. Wa pili ni Petson Daniel, miaka 22, mkazi wa Iwambi, na watatu ni Justin Kagande, huyu ana miaka 27, mwanafunzi wa St. John na mkazi wa Iwambi. Wote kwa pamoja wanatuhumiwa kwa tuhuma za kumuua huyu Erasto Malwego. Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea, na mpaka sasa marehemu amefariki kutokana na kuvujiwa damu ndani ya ubongo. Kwa mujibu wa taarifa za daktari tulizozifanya jana, marehemu baada ya kushambuliwa sehemu za kichwani kwenye ubongo, damu ilivujiwa kwa ndani. Kwa hiyo ile ndio ilisababisha kifo cha marehemu. Lakini so far watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Upelelezi utakapokamilika, basi watatendewa kwa mujibu wa sheria. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Nitoe rai kwamba taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda polisi wamemuua mtu kwa kumpiga kwa ajili ya nani, na kwamba kuna maandamano yamefanyika na ndugu wamesusia miili kwa siku zaidi ya 3, hayo hayana ukweli wowote. Tumekuwa na familia ya marehemu hospitalini jana, tumefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Taarifa za tukio juzi tulikwenda eneo la tukio, tukachora ramani ya tukio, tukawakamata washtakiwa wote wanne, tukapeleka kituoni. Tukaenda kwenye familia ya marehemu, tukaongea nao, tukaeleza mazingira ya tukio yalipotokea. Chanzo cha tukio hili ni kwamba askari huyo John Kaijage alidai kuibiwa kwenye eneo la nyumba yake ya biashara mablanketi 4 na mashuka 4. Katika kuendelea kuwatafuta watuhumiwa na kwa ujanja na ulaghai walioutumia wakamkamata marehemu. Sasa kuna taarifa ya kwamba baada ya kumkamata walimshambulia na hiyo iliyopelekea kifo chake. Kwenye uchunguzi wa awali tumeona kweli marehemu amekufa kutokana na damu kuvujia kwenye ubongo. Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Tuzidi kuomba wananchi waendelee kuipa ushirikiano wa kutosha jeshi lao la polisi Mbeya ili tuendelee kupambana na uhalifu na wahalifu. Na nitoe rai kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko juu ya sheria. Yeyote aliyetenda tukio hili na aliyefanya tukio hili atajibu yeye kama yeye na sio kwamba ni kama jeshi la polisi. Moja ni kwamba tukio hili alikutokea mtu akiwa anafanya kazi za polisi, kwamba alikuwa ofisini akafanya, au kikundi cha askari kimetoka kikamshambulia raia. Hapana. Hili ni mtu akiwa huko kwenye makazi kama polisi, kama mwananchi wa kawaida akiwa kwenye makazi huko shirikiana na wananchi wengine ambao wako zaidi ya watatu. Sasa kusema ni polisi ndiye aliyefanya, mimi najaribu kuiona kama iko sahihi sana. Hili ni tukio limefanywa tu, lakini miongoni mwa wale waliofanya tukio askari naye anatuhumiwa kwamba amehusika. Sasa tuliache vyombo vya sheria vitimize wajibu wake na tutatoa taarifa uchunguzi utakapokuwa umekamilika.